Tupige umbea.
Karibu.
Story ambazo zinaendelea sasa hivi mtandaoni ni kwamba Hamisa ndo kama ame take over the mainstream. Na wewe hili unalionaje kwanza?
Ni jambo zuri kwa nafasi yake anayoifanya, kwa drama anazozifanya, anafanya kitu kizuri, kitu kikubwa. Nimpongeze. Nimempongeza. Ila kwenye ukweli tunasema ukweli. Kwa drama ambazo anazozifanya.
Ukweli gani? So kama ni biashara mtu amepata ma endorsement
Ya, ni biashara, ni kitu kizuri kwa sababu bila drama huwezi kupata. Na sasa hivi makampuni mengi wanaangalia yule ambaye ana drama ndo anampa kitu. Tofauti na zamani ukikaa kimya ndo wanakufuata kwamba huyu hatutaki, huyu hivi. Sasa hivi ukiwa na drama, ukionekana ndo wanakufuata. Kwa hiyo anachokifanya yeye kwa nafasi yake afanye kwa sababu kinamuingizia pesa.
azingatie wapi sasa?
Azingatie, ashike usukani pale pale Watanzania wanapopenda. Mambo ya Mali Close, sijui ya nani, ashike hapo hapo.
Sawa. Tuongelee kuna clip moja hivi inasambaa sambaa, Harmonize alikuwa yuko Zanzibar, alafu kuna watu walikuwa kama wamemvamia hivi na nini, watu wakanasema bwana pale Harmonize bwana aliwatukana wale watu.
Hey.
Nikasema nikimuona Juma lazima nimuulize.
Unaona? Nilitumiwa clip. Kwanza nilijua ni drama ambayo imetengenezwa, wakaniambia kuna mtu mshikaji wangu akaniambia hivi, wewe hiyo ni shamba. Ni kweli kabisa alileta umwamba. Si unajua yule anapendaga mkorofi. We. He, unajua Zanzibar unawasikia wewe. Hivi chupu tandika makofi kisawasawa. Yule bouncer mbavu tu. Hana lolote, hajiwezi kwa chochote. Msanii anajificha ficha hivi kwa wewe unajua Zanzibar, wewe Zanzibar usiwachezee wewe.
Kwa maana nataka niambia alipigwa.
Alitaka kupigwa, kupigwa hajapigwa. Alitaka kupigwa kwa sababu unajua ma beach boy, watu wamepumzika zao, wamechill zao na mambo yao, unaletea uanili superstar we. Thubutu.
Alafu kwa nini sasa hivi Harmonize kama wanasema bwana anakuwa anatukana tukana sana, yani kwenye shows, kwenye nini, kwa nini?
Kuto kujielewa. Kuto kujielewa. Sio mnavyopenda hivyo. Sisi ndio mnavyopenda Tanzania. Kuto kujielewa. Ukijielewa msanii huwezi kutukana mapicha, sijui mama umeweka hivi, mara umefanya nini. Huwezi kufanya hivyo msanii. Msanii unatakiwa uchill kama unafanya drama zako, drama za kitu uzima, kwa sababu yote anaofanya yeye Diamond kashafanya. Yaani yeye anafanya na kukopi tu, anaingia Google, anaangalia mwaka 2004 Diamond alifanya nini? Alimleta Zari kutoka South, ngoja na mimi nafanya. Mwaka huu Diamond aliendesha pikipiki. Yaani vyote anavyofanya Diamond alishafanya miaka ya nyuma. Kwa hiyo hakuna kigeni ambacho kafanya kinakuja kinashtua. Leo hii tunaona kamleta mwanamke sijui wa kutoka wapi, Chamanzi sijui wapi.
Anatoka Chamazi.
Chamanzi bwana, Kiburugo, mwanamke gani mfupi? Mwanamke aeleweki? Mwanamke sijui hata Kajala. Kajala pisi, mtoto wa Kibantu, mtoto wa Kiafrika Kitanzania, kaumbika. Wala anadaika misindano, tumbo limejaa misindano ile kwa kuchoma choma masaja ile, anadaika na nini?
Juma, yule mtoto mbona kama mzuri?
Wewe uzuri wa wapi? Uzuri wa picha mwanamke kiko hapa, hapa, hapa. Mwanamke gani? Yote yale mapito. Yule wewe yule mwanamke anamuingia Hamisa.
Nikuulize wewe sasa. Muulize mtu.
Nakuuliza wewe ulionitajia. Anamuingia Hamisa. Anamuingia Wema, anamuingia Kajala. Ana yule yani yule hata tausi mzuri kwake.
Harmonize anasema sasa hivi anawaogopa wanawake wa Kitanzania kwa sababu mnawalisha sana sumu Juma.
Anamlisha na yule Sara tumemlisha sisi sumu. Yule Sara tumemlisha sisi sumu.
Anasema
Si yeye mwenyewe, tamaa zake. Tamaa zake kutaka kula mayai yake. Tulimlisha sisi sumu. Tupishe si wewe. Yamemfika amfike mwenyewe. Alafu Watanzania unajua, yani sijui niwaeke kwenye fungu gani. Unajua Watanzania wanaangalia sana Instagram. Wanaangalia Instagram. Si umeona hizi pilika pilika zote wanazozifanya, yule bwana kaenda katurudi kafanya nini? Bobu, Diamond kakua sana. Sasa hivi Diamond kakua sana. Uona wewe Diamond akitaka kusimamisha huu mji, yani mji uzizime huu, au usimamishe tu mji kwa muda anavyotaka yeye. Ile Instagram ni ya Diamond Bobu. Yani hakuna mtu yote anaweza kufikia ule muziki. Yule akimchukua Hamissa Mobetto tu. Hamissa Mobetto tu amchukue tu waonekane wapo ndani wamelala.
itawezekana sasa hivi.
Ndio nakwambia hivi. Inawezekana wewe Hamisa kwa Diamond anapindua nini? Sisi mmoja tu. Uko wapi? Njoo. Nyinyi mnahangaika mnadaika na mitandao.
Aachane na Rick Ross aende kwa
Wewe Rick Ross matangazo tu yale wewe, matangazo tu yale. Hakuna mapenzi, hakuna nini. Rick Ross tulimuona yupo na mwanamke wake na alimposti alivyorudi nyumbani kwake. Sasa matangazo. Na Dubai Rick Ross alikuwa na familia yake hivyo. Kumbe hamjui?
iko wapi? Mbona hatujaiona?
Unajua watu wengine sio wote kila kitu wanachokifanya wapo kwa ajili ya kuposti. Alikuwa na mke wake na mtoto wake mmoja. Kwa sisi ambao kila leo ndio nakupa, kwa sisi ambao kila leo Tunaenda Dubai nyumbani kwetu.
Ndani kabisa.
Kwa hiyo tunajua za ndani kabisa. Alikuwa na familia yake, alikuwa na mke wake na mtoto wake huyu mmoja wa kiume. Umeona? Kwa hiyo wewe angalia zile video tu, wanakutana klabu tu, na wakikutana klabu lazima awe ameshika chupa ya kile kinywaji tu. Hakuna picha ya mchana, hakuna picha ya asubuhi. Dadangu yeye mimi najua dadangu kule na mtoto wake, ni mtoto wa mwenye sheli kubwa tu Tanzania.
Dadako Hamisa sasa.
Yani huyo mtoto huyo mwenye sheli kubwa Tanzania ndo anaishi Dubai, ndo huyo ndo mtu wake. Lakini sio Rick Ross jamani, nipumzishani kidogo kwa Rick Ross.
Kwa hiyo Diamond simu moja tu anamuita Hamisa.
Tanzania malipo moja tu apindui bwana dadangu, kwani tuseme uongo? Akiamua yule bwana, si mmoja tu, mbona kijiji chote tunakisimamisha?
Watu wanasema sasa hivi amefuga tu madevu, hamna tena shughuli kusema kwamba atasimamisha hiyo Instagram unaiongelea, hapana.
Sasa wewe ndio unarudi pale pale Diamond. Ndevu tu wameanza kuongelea. Ndevu tu zake tu mwenyewe wameanza kuongelea ndevu. Akifanya mwingine ya faragha. Hajaamua, ameona wote marudio. Kwa hiyo akitaka yeye akimshusha tu hapa Zari, Zari kam. Tanasha kam. Sijui wewe kam, au watoto zake tu wale wachukue wote watoto zake kwa pamoja. Wawepo tu kwa pamoja wale. Anacheza nao wote hapo, kuna Tifa, sijui Abduli, sijui nani, sijui wewe. Akaongelee kima yote Instagram sasa hivi. Wewe unamjua yule mwamba, unamsikia. Hajaamua, kaamua kupumzika, anachora rada. Sababu yote anayofanyika ni marudio yeye ambayo kashafanya.
Na hiyo tuliona juzi hapa birthday ya mtoto wake alivyochelewa kuposti kumuwish birthday, maneno yakawa mengi sana.
Unarudi kwangu tena mtangazaji. Kachelewa kuposti, mada ikawa hiyo hiyo moja tu kwamba kwa nini umposti sio mtoto wako si, lakini alivyoposti na mada ikaja yeye kamposti, mvutano. Ndio uamini sasa yule ndio mwenye Insta yake, hatumii nguvu, afosi. Kuna watu wanatumia nguvu ili washindane followers. Lakini yeye angali followers wake wanamtosha. Akifanya jambo lake linaenda mjini.
Yule Jackie wa Juma Jux niliona kuna comment moja hivi, I'm sure hata wewe uliiona, kwamba machapishi sijui, yani kuna mtu aliongelea kwamba hawezi yeye kama kurudiana na Jux, yani kama aliandika kwa maneno fulani hivi, alafu yeye akaja akasupport ile, nikaona ume screenshot na wewe ukaiweka. Ni kweli tulikuwa tunatamani Jux arudiane na Jackie?
Arudiane naye, ndio Watanzania tunavyopenda hayo mambo, na yeye kwa sababu alikuwepo ndani ya nje hayajui. Watanzania ndio tunapenda, asijifanye na slay queen sana. Utafika shuka leo kutoka na nini bustani ya Edeni jamani, alikuwa ndani katoka, tumuelekeze jamani, dunia sasa hivi ipo hivi, Watanzania tunapenda hivi. Akijifanya atabaki pale pale, yupo kama hayupo. Kwa hiyo aende amchukue Jux kidogo, wameonekana ameingia shopping, ametoka huko. Vanessa naye roho impapatike kidogo, kwa sababu Vanessa mpaka sasa hivi Vanessa bado tu yupo ana relax na lotimi wake, ana enjoy. Amchukue Jux, simuona Jux. Vanessa akapata mimba akatoa nyimbo. Ndio upepo. Yule anatakiwa aelekezwe, customer care muelekeze mtu wako. Anakuja kimya kimya tu na hatutaki.
Juma Lokole anakuambia Jackie arudi nyumbani kumenoga. Tuongelee pia kuhusiana na the way ambavyo sasa hivi mambo yanaendelea kwenye shows hizi ambazo wasanii wanazifanya. Wasanii wanahusika huku, wasanii wanahusika huku. Hii haileti labda mvutano wa kusema kwamba watu kwa nini wanahusika huku alafu huku tena wanakuja, inakuwaje?
Hakuna mvutano baina ya wasanii kwa sababu hiyo ingekuwa zamani ingeleta shida. Lakini sasa hivi wasanii wengi hawategemei radio, Hawategemei media yoyote. Wanachoangalia wao kuna platform ya kuwaingizia pesa na ndio maana wanavimba. Au media wenyewe ambao wanawachukua huku na huku kwamba wao wakishapewa pesa. Kama ni pesa wamepewa. Mchezo pesa, hata ingekuwa sehemu sita, wao si mradi umeingizia pesa, sio show ya bure. Basi sawa, haina shida kwao. Ukinuna wewe basi nuna. Mbona watu walinuna kupiga nyimbo za watu na mpaka sasa hivi wameamua kupiga wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi hawaangalii media, wanachoangalia wao ma platform waingizie pesa basi. Kwa hiyo tamasha likiwa huku likiwa huku, ili mradi wasanii waamke, mchezo Lari, rare mama. Kuna kuangalia na usoni, huu sijui nani, huu sijui nani, mchezo pesa. Wasanii mkiitwa popote nendeni, mradi wawalipe. Hakuna mambo ya media.
Juma, pia kuhusiana na swala zima la album ya Diamond Platnumz, aliahidi kabla ya mwaka kuisha ataachia album. This time ni December na inaelekea mwisho wa mwaka, mpaka sasa hivi kimya. Kuna utaratibu gani, kitu gani ambacho kimekwamisha?
Watu wengi, unajua watu wengi Tanzania, tuseme baadhi ya wasanii wa Tanzania hawajui zile nini ya biashara, kutafuta pesa kwa njia ya music. Ndiyo mtu anatoa nyimbo ili mradi afurahishe mashabiki. Hawajui technique ya kutafuta pesa kwa njia ya muziki. Mfano, Umeona Ali ametoa album. Wa kwanza kutoa album alikuwa Alikiba. Walitakiwa kwanza wapeane gap. Ndio hata Nigeria wanafanya hivyo. Wapeane gap, waisikilize kwanza album ya mwenzao. Lakini kaja mwingine tena kapandikiza albamu yake. Umeona kaja na madrama, kaja na manini, albamu limebuma. Angalia albamu ya Alikiba inafanya vizuri. Tuache uongo. Inafanya vizuri. Albamu ya pili haijafanya vizuri kwa sababu gani? Ulikuja kwa kishindo kutaka kuizima albamu ya sijui.
Ya pili ya nani sasa?
Umeelewa vizuri? Ya Alikiba. Diamond kaangalia upepo, kasema kuna album mbili zimetoka na mimi nitoe ya tatu. No, biashara haipo hivyo. Nimepoteza hela nyingi sana kufanya video, kufanya kurekod na vitu kama hivyo. Nitatoa mwakani, hata mwezi wa pili. Haina shida.
Ina maana huu mwaka unaweza ukapita.
Unapita. Mimi ndo nakwambia unapita mwakani inshallah mwezi wa 4 ufiki. Album inatoka, tunakutana Mlimani City.
Na surprise aliyoahidi kabla ya mwaka kuisha ni ipi?
Surprise mtaikuta Mlimani City. Ndio maana mmeitwa Mlimani City jamani.
So yale ya nani ya kuandaa watu alafu anakuja na kampuni ya beti.
Yani sasa yeye ndo anafahamu, yeye ndo anafahamu mpaka kuwaita nyinyi Mlimani City, na maana kuna vitu vingi ameshaviandaa. Kwa hiyo tutajua. Yeye ndo msemaji mkuu, mimi sina cha kuongea kwa hilo.
Pia Juma, kuhusiana na Lukamba kuondoa utambulisho wake kama videographer wa Diamond Platnumz, je, wameacha kufanya kazi pamoja au ikoje?
Lukamba yupo bado WCB. Unajua sasa hivi hamna kazi, yani zile kazi movement za kusafiri kidogo zimepumzika. Lukamba yupo ana refresh. Yeye Lukamba anacheza na akili za Watanzania. Watanzania wanavyotaka ndo wanaenda nao hivyo hivyo. Lukamba si unajua comedy comedy. Lukamba yupo WCB na juzi alikuwa pale kwa Bigi ofisini. Mimi ndo nawaambia exclusive nimewapa. Yupo. Kwa hiyo kutoa sifa hivyo vya kawaida tu.
Kwa hiyo anatuchezea akili.
Lukamba yupo. Sasa wewe unatokaje? Wewe ujiulize unatokaje WCB unaposti nyimbo ya msanii wa WCB?
Yes, bwana, niko na balozi wa Mr. Kuku na wana jambo lao. Hashtag inasemaje?
Hashtag ya nini na wewe mtangazaji? Njoo kwa Mr.
Sasa si hashtag ya jambo lenu.
Kuku uchukue kuku. Njoo Mr. Kuku Kigamboni, hashtag za nini tena saa hizi? Nipo hapa.
Vipi?
Poa.
Wema.
Alhamdulillah.
Ina maana hii ndio sababu ya wewe kuvaa wigi?
Hii ndio sababu ya mimi kuvaa wigi. Nimeonyesha utofauti kidogo kwa sababu ni mtu ambaye nipo na rafiki zangu, tunakula bata, tunaongea umbea. Mimi nachepuka, nabadilisha muonekano kidogo, naenda kwenye mafanikio bila kuwashirikisha wenzangu. Mwisho wa siku nakutana na Maimartha kama vile mlivyoona, nadhalilika. Ndio ilikuwa dhumuni ya hili. Lakini yote ya yote tumshukuru Mr. Kuku.
Okay. So far labda una lipi la kumwambia mtu ambaye labda anaangalia hii interview na anatamani labda kushiriki kwenye hili jambo?
Nawakaribisha Watanzania na wasio Watanzania kwa sababu hili ni letu wote. Mr. Kuku ameleta kitu kizuri. Yaani hapa ufugaji wa kuku namna hiyo. Sio kwamba wewe unakuja unafuga kuku. Hapana. Yaani hapa unakuja unawekeza kuku. Unanunua kuku mmoja kwa shilingi 5,000 tu, alafu then wewe ukishakaa mwisho wa mwezi wanakufugia kuku na maprofessional kabisa. Madaktari hapa wa kufuga kuku tu. Wewe ushiki chochote mpaka kuku wanakuwa wanakuuzia. Kwa hiyo kwa kila kuku mmoja labda otherwise 5,000 unapata labda 5,500. Kwa hiyo 5,500 ukiwa na kuku 3,000 una shilingi ngapi? Umesogea. Kwa hiyo ni kitu kizuri na wengi tunapenda kuku wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nawakaribisha Watanzania wote waje kwa Mr. Kuku Kigamboni. Kuna jambo zuri.